Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kufungwa ni mpira, lakini sababu ni zaidi ya mpira. Zinedine Zidane, yani Zizou, baada ya kuchukua UEFA mara tatu mfululizo akiwa na Real Madrid, alimfuata Perez na uongozi wote akawaambia, nimeshachukua kila kitu, sioni kama na timu yenye ushindani, hawawezi kutumana tena, sitafanya maajabu. Kama mnataka niendelee hapa, basi anzeni kusajili upya. Uongozi wa Real Madrid ukamwambia hilo halitawezekana kwa sasa. Zinedine Zidane akamwambia basi kama ni hivyo nami naondoka. Mo Dewji, football ni mchezo wa wazi sana. Kocha Robertinho hana cha kulaumiwa na hata wachezaji hawana cha kulaumiwa, haswa kikosi cha kwanza. Wametumika sana, wengine miaka mitatu sasa na michuano zaidi ya mitatu. Matokeo yake uchovu mkubwa sana, fatiki za kutosha. Kocha anatamani sana kufanya rotation ya kikosi kile, lakini benchi alimpi nafasi hiyo. Benchi lina Moses Phiri, lina Sako na Banda pekee ambao ndio wana daraja la juu na hakuna wengine. Ama mchezaji wa kumkaribia Chama hakuna kwenye benchi, hakuna anayemkaribia Kapombe benchi, hakuna anayemkaribia Inonga ama Saido benchi. Hata kwenye viwanja vya mazoezi hakuna anayemsogelea Baleke. Msimu umeisha kikatili sana, msimu wa pili mfululizo bila mataji ya ndani ya kuanzia ngao ya ligi kuu na FA. Msimu mwingine tena wa kuondoka Kapa, manake ni nini bosi? Mo Dewji, hii ni lazima kurudi kwenye drawing board na kuanza upya kuunda timu. Haikwepeki, tayari timu imefika mwisho na haiwezi kuvuka tena nje ya hapo. Barcelona walipoona hilo waliamua kurudi chini baada ya kuondoka kina Xavi Hernandez, kina Iniesta, kina Lionel Messi la Pulga, wakarudi chini na kuanza kusuka wapya. Wakaletwa wengine kina Gavi, kina Ansu Fati ili kutengeneza timu ya ushindani pale Real Madrid. Baada ya bosi Perez kuona kwamba timu inaenda kushuka, timu inaenda kuflop, ile project ya kina Luka Modric, kina Tom Cruise inaenda kuisha, wakaanza kuletwa wengine kina Camavinga, kina Valverde, kina Rodrigo, kina Vinicius Junior. Wote hao ni watoto wadogo kwa ajili ya kuziba pengo la hawa wanaoenda kuondoka. Hata wewe boss bado uko kwenye nafasi, anza kusuka mipango upya. Tajiri Mo, kubali sasa, unapaswa kuunda upya timu kuanzia ofisini, muundo wa timu, mifumo ya mishahara mpaka bonasi. Football imefikia eneo hilo ambalo linahitaji sana reinforcement, lakini pia kukusanya nguvu ya kweli na maono mapya. Hakuna namna, inabidi kuunda sauti mpya na uelekeo mpya pia. Hii ni dark day in Simba Sports Club history, lakini the lion has to rise again. Simba atakiwa kuwe tena na arudi upya. The lion has to walk up. Amka Simba, na wa kumwamsha Simba ni wewe bosi. Lakini mpaka kurejea kwenye drawing board na kupata njia mpya, bado tupo kwenye project ya Magori na Senzo ambayo inaishia ishia sasa. Hatujaunda kitu kipya, na Babra ndiyo alikuwa anaimalizia kwenye zama za mwisho. Downfall hii ni kwa kuwa glory days zimeisha na project mpya haikuandaliwa. Ilikuwa timu ya media zaidi kuliko kwa ground, ukajisahau bosi. Kufungwa ni mpira, ni football kabisa, lakini kwa nini umefungwa? Kwa nini misimu miwili bila kombe? Hapo ndiyo swali pekee. Kufungwa na Azam wala siyo issue, hata siyo story, lakini kwa nini bila kombe misimu mitatu? Kwa nini ufungwe? Rudi chini tajiri Mo, anza kutengeneza timu upya, anza kusuka project upya. Usipokuwa makini Mo, huyu Garibu na Engineer Hersi Said wake watakusumbua sana. Anza kurudisha ushindani. Naitwa Paul Yohana Samudi, mimi ni mshauri tu kutoka Ngami Industry.